Taarifa ya tanzia ni kwamba mtu mmoja amefariki huku wengine watatu wakiuguza majeraha baada ya mvutano kati ya jamii mbili za Gare na Degodia. Biashara zimefungwa katika eneo maalum la biashara Moyale. Mwanahabari wetu Hussein Mohamed anaripoti kutoka mjini Moyale, mpakani mwa Kenya na Ethiopia.
Mpakani Kenya na Ethiopia, dalili ni dhahiri kuwa pameharibika jambo hapa mjini Moyale. Siku ya Jumatano, mvutano ulishuhudiwa katika eneo hili, hususan barabara hii maarufu ya biashara,
Nyumba yetu inavunjwa, vitu yetu inapora, karibu 72 shop 72 ilivunjwa, walipora mali yetu yote. Sisi economically walituua kabisa.
Mimi mwanaume anakaa kama wanawake kwa nyumba.
na kuacha wengi wakiuguza majeraha, huku mmoja wao akifariki. Ishara za mapigano ni wazi. Nyumba hii imewachwa mahame, sio mabaki hata chakula. Picha hizo zinakupa wazi na bayana taswira nzima ya uhasama huu.
Amekusha funjwa na askari ametuzuia huko sisi kwa kijiji, na naye watu ya Gambo anatoka, alafu kutoka Gambo anakuja kubora maduka anafunja.
Raia lazima iangaliwe haki yake, mali yake. Hiyo mwenyewe hataki uone mali yake imefukuzwa mpaka misho. Sisi hajaona na mali yetu kwa macho yetu.
Upande wa pili, wakazi waliojawa na uoga na hofu wanaonekana kwa pupa na hamaki wakigura katika maduka yao. Eneo hili lina zaidi ya maduka 44, wenye duka wakikiri kukadiria hasara ya mamilioni ya mali yaliyoibiwa. Hii leo vikosi tofauti vya polisi vilifika hapa kwa ajili ya kuzima ghasia. Aidha, tuhuma zimewaandama maafisa wa polisi kwa kile wakazi wametaja kama utepetevu upande wao.
Kule chini wale wanatoka pande ya ng'ambo wanavuka, wanabomoa manyumba, wanaokota vitu, na hakuna hata moja askari hawa wameshika. Walifanya kila kitu wakachoma.
Wakazi wa jamii ya Gare pia walilalamika kufuatia matukio yaliyojiri, huku baadhi ya nyumba zikiteketezwa.
Even the money that's in these homes, they have been burnt off, the IDs.
Let be people, let be the Maitaba came from the Ethiopia, let be stopped. If not, they stopped, every time the conflict is like this.
Mbegaiti ya yote hayo, licha ya wengi wa jamii hizi mbili kuwa Waislamu, tuhuma za mawe kutupwa ndani ya msikiti imewacha wengi na maswali si haba.
Naam, ni mwanahabari wetu Hussein Mohamed ambaye anafuatilia taarifa hii. Na kurekebisha tu kidogo ni kwamba mapigano hayo ni kati ya Gare na Burji na wala si Degodia. Mwanahabari wetu Hussein Mohamed yuko katika maeneo hayo na atakuwa akituletea taarifa hiyo kwa kina.